Karibu tena kwenye YouTube channel ya Felix Perfect, mahali ambapo tunawaletea simulizi za kusisimua za wasanii wakubwa barani Afrika. Kama ni mara ya kwanza kufika kwenye YouTube channel hii, tunakuomba ufanye subscribe ili uendelee kupata simulizi nyingine za kusisimua kama hii. Katika ulimwengu wa muziki wa Bongo Flava na taarabu, imejitokeza sauti ya kipekee iliyotikisa Afrika Mashariki na mbali zaidi. Ni hadithi ya msichana kutoka Zanzibar ambaye alibadilisha ndoto zake kuwa ukweli na sasa anasikika kwenye majukwaa makubwa duniani. Huyu si mwingine bali ni Zuhura Othman Sudi anayejulikana kwa jina la kisanii Zuchu. Zuchu alizaliwa tarehe 22 Novemba mwaka 1993 visiwani Zanzibar. Alikulia kwenye familia ya muziki, mama yake akiwa ni Khairat Abdullahi Bi Khadija Kopa, malkia wa taarabu wa Tanzania. Hata hivyo, licha kutokea kwenye familia yenye muziki, safari haikuwa rahisi. Akiwa mtoto alikulia katika mazingira ya kawaida, akijifunza kuwa maisha si rahisi ila yanahitaji jitihada na uthubutu. Akiwa bado mdogo, Zuchu alianza kuonyesha kipaji chake cha kuimba. Mara nyingi alijiunga na mama yake kwenye mazoezi ya taarabu, lakini moyoni mwake alihisi anatamani kuingia kwenye muziki wa kizazi kipya, Bongo Flava. Alikuwa na ndoto ya kuimba sio tu kwa Tanzania bali kwa dunia nzima. Changamoto zilimjia mapema. Alishiriki kwenye shindano la Taking Over the Stage huko Nigeria mwaka 2015 ambapo alijulikana zaidi kwa mara ya kwanza. Ingawa hakushinda, alijifunza mengi kuhusu jukwaa la kimataifa na kujiamini. Safari hii ya kwanza ilimjengea msingi wa uthubutu. Mwaka 2022, ndoto yake kubwa iliteuliwa pale aliposainiwa rasmi chini ya lebo kubwa ya muziki Afrika Mashariki, WCB Wasafi, inayoongozwa na Diamond Platnumz. Hii ilikuwa ni hatua ya kubadilisha maisha yake kabisa. Aliwekwa mbele kama msanii wa kike wa kipekee katika lebo hiyo, jambo lililompa nafasi ya kung'aa. Ndani ya muda mfupi, nyimbo zake zilisambaa kwa kasi mitandaoni. Nyimbo kama Wana, Sukari na Cheche aliyoshirikiana na Diamond Platnumz zilimfanya apendwe sana. Mwaka huo Zuchu alivunja rekodi ya kuwa msanii wa kike wa kwanza Afrika Mashariki kufikisha subscribers milioni 1 kwenye YouTube kwa siku chache. Sauti yake ilivuka mipaka ya Tanzania. Aliwahi kuteuliwa kwenye majukwaa makubwa akishirikiana na wasanii wa ndani na wa kimataifa, na majina yake kuanza kutajwa kwenye tuzo kubwa. Wimbo wake Sukari ulitambaa kila kona, kutoka mitaa ya Dar es Salaam hadi Lagos, Nairobi, Kigali na hata Uingereza. Lakini nyuma mafanikio hayo, Zuchu amepitia changamoto. Miongoni mwao ni shinikizo kubwa la kuwa binti wa msanii mkubwa kama Bi Khadija Kopa, ambapo wengi walimlinganisha na mama yake. Kwenye maisha ya kibinafsi, Zuchu mara nyingi amekuwa gumzo kutokana na uhusiano wake unaoelezewa kati yake na Diamond Platnumz. Ingawa hajawahi kufafanua waziwazi, urafiki wao wa karibu na ushirikiano wa mara kwa mara umekuwa ukivutia macho ya mashabiki wengi. Kwa muda mfupi tu kwenye muziki, Zuchu ameshinda na kuteuliwa kwenye tuzo kadhaa kubwa barani Afrika, ikiwemo Afrima. Hii inamfanya kuwa mmoja wa wasanii wa kike wenye mwendo wa kasi zaidi katika historia ya Bongo Flava. Zaidi ya muziki, Zuchu amekuwa mfano wa kuigwa na vijana, hasa wasichana. Ameonyesha kuwa ndoto zikishikiliwa kwa bidii na juhudi zinaweza kufanikiwa. Kutoka mitaa ya Zanzibar kupitia changamoto hadi jukwaa kubwa la kimataifa, Zuchu ameandika historia. Safari yake bado inaendelea na ulimwengu unatazama kwa makini. Hadithi yake ni ushuhuda kuwa kila ndoto inaweza kuwa halisi. Usisahau kusubscribe na kucomment na kushare video hii ili tuendelee kuwa pamoja. Bye bye.